Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Big up sana kwa wale ambao mko Canada, ambao mko Australia, ambao mko US pia Europe nzima na pia East Africa nzima nini na ili kujiunga na sisi pia kupitia group letu la Baraka1 TV la WhatsApp lipo tayari. Ingia tu kwenye description hapo chini na utakutana na group, so unaweza kuingia na hivyo utakuwa unapata habari za moto kila wakati zinapokuwa ziko tayari. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP, na tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na hii hali ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jinsi yanavyokuwa yakipewa mafunzo mara kwa mara, lakini mafunzo haya ni kama yanakuwa hayawezi kuwasaidia wananchi katika maeneo mbalimbali ambako wako wanateseka. Shida haswa ni nini? Tushakuzungumzia hivi vitu mara nyingi sana, lakini pia haitatufanya kubaki nyuma, kushindwa kuwa na vizungumza. Lazima tuwe tunavizungumza ili kuweka mazingira yakae sawa, na wananchi wanategemea makubwa sana kutoka kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanzia na hili la huko mkoani Ituri ndani ya jiji la Bunia ambako mamia ya vijana kama unavyoona, hawa wote ni vijana ambao walikuwa katika mafunzo, walikuwa katika vikosi vya kawaida na baadaye kuja kupewa mafunzo na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na kitengo ambacho kinahudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, na hawa ni wa Guatemala. Hawa watu wa MONUSCO hawa ni vikosi vya Guatemala ndivyo vimeweza kutoa haya mafunzo kwa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc. Na huyo ni Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny, gavana wa Ituri ambaye ni commander in chief wa majeshi yote ambayo yako ndani ya mkoa wa Ituri, na hapo yupo katika kuwasihi na kuwapa maelekezo ya kile ambacho wanatakika kukifanya na ambacho wenzao pia walikifanya, na makomando wenyewe ndio hao ambao huko unawaona. Sasa shida inakuwa iko wapi? Wanakoseanga wapi mara mingi? Na kwa nini vikosi vikipewa mafunzo lakini unawakuta field wanakuwa hawawezi kuendana na mafunzo ambayo wameyapata ya kikomando? Kosa ni kwa wanajeshi, kosa ni kwa viongozi, ama kosa ni kwa mfumo wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Hili ni swala la kuzungumzia sana, sio swala la kuangalia tu kwa jicho la kawaida, lakini ni swala la kuweza kulitanua zaidi ili unaposikiza na unapotizama pia uweze kuelewa. Na jambo jingine pia, majeshi ya Uganda yameingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo punde tu baada ya rais kwenda Uganda kuongea na Yoweri Museveni kumlilia kwamba aweze kumsaidia kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo majeshi ya Uganda yakaanza kuingia, lakini hiyo hatutaigusia sana sana sana, ni twende na hili la majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kati ya mikoa mitatu ambayo ilikuwa iko katika wakati mgumu sana, mkoa wa Ituri, mkoa wa Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini. Ituri ilikuwa ni ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, baadaye ukagawanyika mara mbili, kukabaki Ituri ambayo inachukua Bunia, Butembo na maeneo mengine, na Kivu ya Kaskazini pia ikachukua Goma, Rutshuru, Masisi, Lubero na sehemu zingine. Naona sasa vita, machafuzi makubwa yako ndani ya Ituri na ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kivu ya Kaskazini kule kuna machafuzi ya waasi wa M23 ndio wanaleta vurugu sana, na ndio hao ambao wanapambana na majeshi. Na pia huko Ituri kuna waasi kama ADF, kuna Codeco, kuna Zaire, kuna chini ya Kilima na wengine wengine. Hao wote ni waasi wa ndani ya nchi, kama Codeco ni Wakongomani, hao wengine wa chini ya Kilima ni Wakongomani, Zaire ni Wakongomani, isipokuwa tu ADF ndio wametoka Uganda. Sasa majeshi ya MONUSCO yamekuwa yakiwapa mafunzo ya hali ya juu vijana wa Fardc, na haya mafunzo ni kwa ajili ya kuweza kulinda raia na maeneo ambako fujo ziko zinatokea. Sasa hivi vitengo ni vitengo special kabisa ambavyo vimetengenezwa na mafunzo speciali kwa ajili ya kuweza kukinga, kupambana na kudhibiti machafuzi kokote ambako yanakuwa yanajitokeza. Sasa hawa waliweza kupewa haya mafunzo maalum na wameiva kabisa, wako ngangari, wanasubiria tu kuweza kuungana na wenzao ambao tayari pia walipata haya mafunzo na wapo katika uwanja wa vita sasa hivi, na hao ndio watakwenda kuwaunga mkono ili kuendeleza harakati za kutetea nchi na mipaka. Na hao pia ni wanajeshi wa Uganda ambao na wao wameanza kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya Museveni na Tshisekedi kuzungumza na Tshisekedi kumwomba Museveni aweze kuwapa wanajeshi waingie wasaidie DRC. So hivyo ndio utakwenda kusikiliza kwa maelezo mengine zaidi ambayo utapata ndani ya Baraka1 TV. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Unajua kila kitu kinakuja na wakati wake, na pia habari za moto za uhakika na kuwa nakuletea ili angalau kama ulikuwa uko nyuma na taarifa uweze kuwa unazipata ili mambo yaweze kwenda sawa. Hao ni wanajeshi wa Uganda na kama unavyoona wanaingia na magari ya kivita ili kwenda kusaidiana na wale wengine ambao wako ndani ya Ituri kupitia ule muungano wa Fardc UPDF ambao tayari upo ndani ya Ituri na wako wanapambana dhidi ya waasi wa ADF. Yani hawa wanaingia tu kwa ajili ya kwenda kupambana na waasi wa ADF ambao wanatishia usalama wa Uganda. Unaona? Yani hawaingii kwa ajili ya kusaidia Kongo, ni kwa ajili ya kwenda kupambana na ADF ambao wanatishia usalama wa Uganda. Ndio maana Waganda pia wameweza kuingia. So utakwenda kusikiliza vyote na kutazama vyote kwa pamoja. Ili kwa kuanza kuwa unapata hizi habari za moto, tafadhali ni ku like pia na kusubscribe Baraka1 TV, na unaweza pia ukashare na ukacomment pia, inakuwa ni jambo la maana sana, maana nyinyi ndio mnatupa nguvu, bila nyinyi sisi hatupo. Hebu twende kwanza na hii hapa ya moto. Mafunzo hayo yaliyotolewa na vikosi vya majeshi ya Umoja wa Mataifa maalum kama MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gavana wa mkoa huo Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny asema kwa vijana hao waliomaliza mafunzo hayo watagawanywa na wataungana na wenzao ambao wapo tayari kwenye mstari wa mbele ili kuendeleza nguvu kwa pamoja za kumpiga adui. Vikosi hivyo hatari vya Special Forces vyenye uwezo mkubwa, uwezo wa hali ya juu, vinatakiwa kuwa na nidhamu na pia wawe waaminifu ili kulinda raia na nchi pamoja na mali yao, ameongezea hivyo Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny. Hii ni Baraka1 TV.
Hapa ni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoani Ituri, ndani ya mji wa Bunia, ambako vikosi vya makomando kutoka ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya usimamizi na uangalizi wa Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwa kama gavana wa kijeshi ndani ya mkoa huo wa Ituri. Wanajeshi hao ambao wamepata mafunzo kutoka kwa vikosi vya MONUSCO, vikosi vya Umoja wa Mataifa vinavyohudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili kuweza kuwa imara na kuwa tayari kupambana na adui na kuweza kuwasaidia wananchi wanaohangaika kutokana na manyanyaso yanayozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku hadi siku. Mafunzo haya ya vikosi maalum makomando inaitwa Force Speciale, ambao wamepata mafunzo ya hali ya juu, mafunzo ambayo yako ngangari yatakayowawezesha kuweza kuwa na uwezo mkubwa na umakini na jeshi ambalo limekuwa ni jeshi la kidijitali lenye uwezo wa kuweza kupambana na adui kwa kutumia mifumo mbalimbali ya kijeshi, na hivyo wanajeshi hawa wataungana na wanajeshi wengine ambao tayari wapo kwenye uwanja wa vita. Amesema hivyo Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwa kama chief in charge, kamanda mkuu ndani ya mkoa wa Ituri na pia gavana wa mkoa huo wa Ituri. Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny amepata muda mzuri wa kuweza kuwapa morali na kuzungumza na wanajeshi waliomaliza mafunzo na kuwataka kuwa na nidhamu na uwezo wa hali ya juu wa kuweza kulinda raia pamoja na kutetea raia na kupambana na adui ili kuweza kumwondoa. Nasema jambo amjambo kwa nyinyi wote. Kabla mlikuwa vikosi vya usaidizi, leo hii mmekuwa vikosi maalum.
Sikoyo bokomi ba force spéciale, intervention rapide, réaction rapide. Place oyo likambo ekozala na bataillon na bino
Nafasi hii ambayo itakuwa ndani ya kitengo chenu, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kuweza kuondoka.
na
Sio tu raia ndio wanaowasubiria kuona ni kiasi gani mnajua kufanya kazi, lakini pia hata wanajeshi wenzenu wa kitengo chenu Na wao pia mnatakiwa kuonyesha ni kiasi gani mlivyokuwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi.
seulement population ezozela bino mpo bopesa bolakisa bango ndenge nini boyebi mosala kosala,
Mtakuwa mnatafuta habari na pia mtakuwa mnafanya kazi ya ziada ili wananchi waweze kuridhika, na yote hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia raia na pia kuweza kuonyesha uwezo wa vikosi vyenu na pia kuweza kuisaidia nchi vile vile. Na kitu kimoja tu ambacho mnatakiwa mjue kwa taarifa yenu ni kwamba isingekuwepo vile vikosi ambavyo vimetoka kwenye haya mafunzo kwenda maeneo ya Tchomia, mpaka sasa hivi kama adui amekwisha kuingia maeneo ya Kasomi, maeneo ya Tchomia pamoja na Kasenyi, na yote hayo yalizuilika kutokana na vikosi ambavyo vilitengenezwa hapa kama nyinyi, na nyinyi kazi yenu pia mtakwenda kule ili kwenda kuungana na wenzenu kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ya kuweza kumdhibiti adui ambaye anataka kuvuruga usalama na kujaribu kuingia ndani ya Bunia na mkoa wetu wa Ituri. Kwa pamoja na vikosi maalum pamoja na kamanda wa sekta pamoja na makamanda wengine wote mnatakiwa kuwa pamoja na kuwa mfano sawasawa na wale wenzenu ambao wamefunzwa hapa hapa wanaokwenda kudhibiti hali huko maeneo ya Tchomia, na nyinyi pia mnatakiwa muwe na mfano huo huo ili mwende kule mkawasaidie wenzenu kuweza kupambana na kurejesha amani. Muwe na uwezo wa kisasa kwa kazi ambayo mko mnafanya, na pia kuweni waaminifu ndani ya jeshi. Namaanisha kuweza kuipenda nchi yako na pia kuheshimu oda zinazotoka kwenye uongozi wako. Uongozi ndio unatoa oda, na oda haitoki kwenye mitandao ya kijamii. Oda inatoka kwenye uongozi, na uongozi ndio unatakiwa kufuata na kutekeleza oda ambazo uongozi unatoa. Hapa kuna vikosi ambavyo vitatoka hapa na vitakuwa viko na kiongozi ambaye mnatakiwa pia kuweza kufuata oda zake, kumsikiliza ambacho anataka mweze kufanya. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny akiwasihi wanajeshi walimaliza mafunzo kuweza kuwa mfano wa kuiga ili kulinda mipaka ya nchi na wananchi.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na tunashukuru kwa kuwa mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Big up kwa wote ambao mko Canada, Australia, US, Europe, South Africa na sehemu zingine zote za Africa, East Africa. Na hii ni B1, mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tuungane pia wakati mwingine. Chao chao.